Ehe, ajali imetokea muda gani na ilikuwa ni eneo gani na taarifa ulizipokea ukiwa wapi na hadi sasa mgonjwa anaendeleaje hali yake?
Ajali ilitokea saa 9:10 ya Jumatano kuamkia Alhamisi.
Mm.
Ilitokea amini wapi Rufiji, sehemu moja kunaitwa daraja la Mkapa, Ikwiriri kwa mbele.
Okay.
Lakini hali ya mgonjwa haiko vizuri, haijaimarika kama ambavyo tulitegemea, lakini madaktari wanapambania.
Mm.
Taarifa nilizipata muda mchache baada ya ajali kutokea, kama baada ya saa, maana nilikuwa around huku, ikanilazimu niende na tukamchukua kule, tukamleta Muhimbili.
Mm.
Muhimbili kusema tumlete Moi, sasa hivi mgonjwa yuko Moi anashughulikia.
Sawa sawa, labda sehemu zipi ambazo amepata majeraha sana au ameumia sana ni kwenye maeneo yepi?
Majeraha makubwa amepata kichwani, kwa sababu ngozi ya kichwa upande mmoja yote ilikuwa imevuka.
Okay.
So,
Sawa sawa. Kwa hadi sasa hivi yuko hospitali gani yeye?
yuko Moi hapa.
Yuko Moi Muhimbili. Sawa sawa, labda jitihada za kuhakikisha hali yake inakuwa sawa zaidi imekaaje, ushirikiano baina yako na ndugu zake na watu wengine wa karibu?
Tuko sambamba na watu wake wote wa karibu pamoja na wangu, tunaendelea kupambania ili afya yake iimarike.
Mm. Sawa sawa. Na kwa wale watu ambao labda pengine wangependa kutoa michango ama kushirikiana na nyinyi wangetumia njia gani pengine labda kuweza kuwasilisha hilo?
Zipo namba ambazo zimewekwa kwenye kurasa zake za Instagram. Tumetumia Insta story kwa ajili ya kuwafikishia watu tofauti tofauti taarifa hiyo.
Okay.
Hivyo basi kama mtu anaweza kupata nafasi, basi akipita kwenye Insta story yake atakutana na information yote kadri atakapokuwa anaendelea, lakini pia namba ziko pale. Nashindwa kuzitaja hapa kwa sababu siko na simu yake, wapo nayo ndugu wengine.
Okay.
Nashindwa kuzitaja kwa ufasaha, lakini akiingia mtu kwenye Instagram yake account atakutana na namba pale kwenye Insta story.
Sawa sawa. Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako brother. Shukrani sana.